Capital News tonight. Leaders of the East African Community member countries have been urged to remove nuisance customs barriers. Masasi Mtwara Cooperative Union sells cashews worth more than 109 billion shillings. And in sports news, government reiterates that the 5 million shillings prize for each goal scored by Yanga and Simba in their international games still stands. Good evening, this is Capital News at 9:30. My name is Khadija Zimbwe. First, the national news. President Dr. Samia Suluhu Hassan has called on member countries of the East African Community to speed up the process to remove customs barriers that are slowing down development in the countries. President Dr. Samia Suluhu Hassan made this statement at the East Africa Community Heads of State Summit in Arusha region that also witnessed the handover of the leadership of the community from the President of Burundi, Evariste Ndayishimiye, to President Salva Kiir of South Sudan. EAC heads of state have also approved Somalia joining the community, making it the 8th member country.
Kumaliza vikwazo vyote visivyo vya kiforodha ambavyo vinakwamisha na kufifisha juhudi za wananchi wetu. Ni lazima sote tujidhatiti kwa kuweka malengo na mifumo itakayokuza zaidi biashara baina yetu, kuinua kipato cha watu wetu na kukuza mtangamano ili kuleta maendeleo endelevu kwa nchi, watu na jumuiya kwa ujumla.
As I hand over the reign of this community, I believe there will be a continuity in assuring that gains registered are not lost and that the people of Eastern DRC
and policies. We are equally aware of our required financial obligations for the functioning of the community.
Two houses, a car and tractor were swept away by rain that also caused logs to barricade the Arusha Dar es Salaam Road at Hedaru village in Same District, Kilimanjaro region. The heavy rains have caused significant destruction of houses as well as made roads impassable.
Haraka nimeambiwa na viongozi, Mheshimiwa DC na afisa tarafa wa tarafa hii na viongozi wote wa wilaya Same kwamba ziko nyumba mbili ambazo zimebomoka katikati.
Yaani kama nalianza upya wajenge box na liwe na muinuko ili maji yaweze kupita kwa kasi, kwa sababu huu mlima wetu hapa mara nyingi, hii ni mara ya nne, lazima iasiri nyumba, baadhi ya nyumba maji yanaingia ndani.
Pongeze mtendaji mkuu wa TANROADS na meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro kwa hatua hizi ambazo mmeanza nazo, lakini nimekuja kuongezea nguvu. Ninaona liko karavati moja hapa, mfanye tathmini ya haraka ili kama ni kuongeza wakandarasi wengine tuwaongeze na kulipia hata gharama ya kusafisha mji hapa.
The government of Zanzibar and the chairman of the Revolutionary Council has pledged to compensate all residents from Bumbwini area who have moved to pave way for construction of a road and Mangapwani inclusive port in North Unguja region. The pledge was made by President Dr. Hussein Ali Mwinyi during a tour of a housing project for those who have been affected by the project.
Kwa wale wote ambao wanastahili kulipwa fidia, iwe ya vipando iwe ya majengo, tutahakikisha kwamba fidia zenu mnalipwa. Leo nimetoka kuuliza tumefikia wapi kuhusu fidia. Naambiwa upande wa Mangapwani tayari washalipwa, upande wa Bumbwini inaendelea kufanyika uthamini. Ndani ya wiki moja mpaka mbili tutapewa orodha ya kwanza wanaotakiwa kulipa fidia, wataitwa, watapewa pesa zao bila ya shida yoyote. Natambua kwamba mmekuwa wavumilivu, mmevumilia kipindi kirefu, na pengine sasa hivi ule uvumilivu unaanza kufika mwisho. Chukueni kauli yangu, tutahakikisha mnalipwa fidia zenu katika muda mfupi ujao.
Tanzania Electric Supply Company TANESCO has said that the power situation in the country during the period of September to November this year improved, where there has been an increase of 197 megawatts of power to the national grid, a situation that has led to decrease in power shedding.
Kwa hiyo takriban megawati zaidi ya 197 zimeongezeka katika mfumo wetu wa gridi ya taifa ndani ya kipindi hicho, na hiyo imetokana na juhudi mbalimbali ambazo shirika limekuwa likichukua ikiwemo matengenezo ya mitambo, lakini pia na kuongezeka kwa kiwango cha upatikanaji wa gesi asilia kutoka TPDC na Pan African ambayo ndio tunatumia kwa ajili ya kuzalisha umeme unaotokana na gesi.
Kwa kweli sasa hivi naona kuna mabadiliko fulani, imepungua ile makali maumivu yale ya katika mara kwa mara. Juhudi ziongezwe tu katika utendaji, wale waliokabidhiwa majukumu wawajibike kikweli kweli.
Unaona eh? Na bahati nzuri sasa hivi TANESCO wamekuwa ni watu muhimu, wanatoa taarifa kwa wakati na unarudi umeme kwa wakati.
Tanzania has launched an inclusive HIV/AIDS sexually transmitted diseases and hepatitis program that aims to coordinate health services for the diseases with the aim of reducing new infections from mother to child and amongst youth.
Wizara ya Afya imeamua kuja na mpango jumuishi wa kuratibu na kusimamia huduma za magonjwa haya, na wamesema vizuri akiwemo mwenyekiti wetu Nyongo kwamba tunaamini kuwa na mpango jumuishi tutaweza kwanza kupunguza gharama za kushughulikia magonjwa haya, lakini tutaweza kuwafikia wananchi wengi, lakini kubwa tutaleta ufanisi zaidi katika utoaji wa huduma za afya. Katika karne hii kwa kweli, pamoja na wataalamu tulio nao, rasilimali tulizo nazo, dawa, knowledge haikubaliki na hatupaswi kuwa na mtoto anazaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini Tanzania.
Tumeandaa roadmap na dissemination ambapo kwa mara ya kwanza siku ile ya ukimwi duniani tarehe 1 Disemba tutaanza dissemination rasmi, na baada ya hapo tutafikia makundi mbalimbali.
Kwa hiyo nikupongeze wewe na wataalamu wote mliokaa na kuja na programu hii, kwa sababu inakwenda kurahisisha kutoa huduma, lakini vile vile inakwenda kupunguza gharama, lakini inaongeza efficiency ya utoaji wa huduma kwa wananchi.
Tanzania People's Defense Forces TPDF has called on security companies in the country to remove guards who have not undergone military before implementation of an inspection operation on security companies starts to address the situation. The directive was given at the closing of a military training for the reserve force in Geita region.
Wote wanaoajiri wale vijana au walinzi kwenye makampuni lazima wao wamepita kwenye mafunzo ya jeshi la akiba. Operation itapita. Kwa yeyote atakayeajiri vijana ambao hawajapita mafunzo ya jeshi la akiba, waanze mapema kuondoka, unless otherwise walete tuwafanyishe mafunzo hapa, tuwafanyie mafunzo wawe timamu, kwa sababu Geita tunataka iwe na amani na iwe na watu ambao kuzunguka hawezi kupatikana adui yoyote anayezunguka Geita.
Tunataka kwenda kuyafanyia vetting na kupita kuwaona walioajiriwa. Wale ambao wameajiriwa na wameajiri raia, tunakwenda kuwatoa na kuingiza hao ambao wameshafundishwa na kuiva kama nyinyi. Tunakwenda kuwatoa. Na wengine huwa tunapita, unamkuta ni mlinzi kwenye lango fulani au yuko kwenye barabara fulani, hajui hata gari ikipita na bendera, hajui kabisa kwamba huyu anapita
Changamoto nyingine ni pale ambapo baadhi ya makampuni yanalipa ujira mdogo ambao haukidhi mahitaji yetu ya msingi. Tunaomba waboreshe maslahi yetu kama askari wa jeshi la mgambo.
The government in Mwanza region has started to take measures against illegal fishing on Lake Victoria by rehabilitating 5 boats at a cost of 4 million shillings that will be used to patrol the lake in Ukerewe district.
Upatikanaji wa boti hizi tano unafanya idadi ya boti tulizonazo kwa ajili ya doria kufikia boti 7. Boti 4 zitagawiwa katika kata 4 za Ilangala, Bwiro, Kagunguli na Bwisya.
Kwa tunatumia boti za watu binafsi. Sasa unapofika kumwomba boti ile unakuta ni mhusika katika swala la utoroshaji wa mapato.
Umepanga ratiba zako vizuri tangu juzi umekuwa nasi katika wilaya yetu ya Ukerewe.
Kwa anaweza akakuzungusha, lakini muda tunashindwa kufika kwa wakati.
Umefanya kazi ya kusikiliza kero mbalimbali za wananchi na kutoa maelekezo kwa serikali ya wilaya, halmashauri ya wilaya.
Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kufika kwa wakati kwa sababu tutakuwa na uhakika wa boti yetu inafanya kazi hiyo, shughuli za maendeleo kwa ajili ya shughuli za ufuatiliaji wa mapato ndani ya kisiwa.
Mtapata nafasi ya kuenda katika visiwa na kutoa elimu. Elimu ni muhimu sana, kwamba jamani, samaki wamepotea, wamepungua, lakini tuliopunguza ni sisi kwa kutumia mabomu, kwa kutumia nyavu zisizotakiwa. Kwa hiyo boti hizi zikatumike kupita kila visiwa kutoa elimu.
Judges from member countries of the East African Union at the close of a week-long meeting in Algiers, Algeria, have agreed to strengthen cooperation in addressing challenges on human rights, particularly those affecting children and women.
Imekuwa ni fursa ambayo baadhi ya nchi ambazo ziko mbele zimeweza kutoa mifano mizuri kwa madhumuni ya kuzifanya nchi nyingine zile ambazo ziko nyuma ziweze nazo kupiga hatua katika kulinda haki. Na wengine hata mikataba hii ya, kwa mfano ule mkataba wa Maputo ambao unazungumziwa kuhusu haki za wanawake na wasichana, wengine hata kuuridhia hawajawahi kuuridhia, lakini zimetolewa ahadi. Wengine nafikiri ni kutokujua pengine katika nchi zao, lakini wameahidi kwamba wakitoka hapa na wenyewe watakwenda kuzingatia mikataba ya namna hiyo.
Mahakama inatoa maamuzi juu ya nchi wanachama wa mahakama, lakini nchi zimekuwa hazitekelezi maamuzi yanayotolewa. Kwa hivyo hili ni jambo lingine ambalo tungependa kuona nchi wanachama wanalifanya. Sababu kubwa ya mahakama hii kuwepo ni ku strengthen human rights, na hicho ndicho kitu kikuu ambacho tungependa kukiona.
Tanzania Geothermal Development Company TGDC has started drilling the first well in the country to produce geothermal energy along the peripherals of Lake Ngozi in Rungwe District, Mbeya region.
Eneo letu la Ngozi ili ambalo tupo leo hapa lina uwezo wa kuzalisha megawati 70, na hatua ya awali kabisa tutaanza na megawati 30 na kuendelea. Shimo letu la kwanza ambalo linaitwa NBZ3 tunategemea kuweza kuchongoka kuanzia siku 45 mpaka 65.
Mradi huu ni wa kitaifa, mradi ni wa kwetu na upo katika wilaya yetu. Kwa hiyo kipekee nishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweza kuipa nguvu kwa maana ya rasilimali fedha, lakini na wataalamu na uamuzi wake kuhakikisha kwamba inaendeleza mradi huu ili ile adha ya ukosefu wa umeme katika nchi yetu unaweza kupungua.
Kabla hawajaanza shughuli hizi wala kupata sehemu ya kuweka site, walitangulia kutoa elimu kwa wananchi, na wananchi wengi wakawa wameshirikishwa katika kuhakikisha wakati zoezi hili linaendelea, na wananchi wapo ambao walikuwa wanashirikishwa wanafanya kazi hizo. Lakini pia baada ya hapo tukaona kwamba wenzetu kumbe wana nia nzuri.
And that is the end of National News. Business News is next after this short break. Welcome back, and in business news, Masasi Mtwara Cooperative Union that oversees cashew farmers from Mtwara, Masasi and Nanyumbu districts in Mtwara region have sold cashews more than 109 billion shillings from 4 auctions, with the trend showing a decline in prices at the auctions.
Minada yote sita mpaka mnada wetu wa leo, mnada wa sita, korosho zote zilizouzwa Zina thamani ya bilioni 109 milioni 132 laki 452 115.
Kuna utofauti gani kati ya maghala ya Mtwara na maghala ya Masasi ambayo tayari bei zake toka tumeanzia swala la stakabadhi ghalani, swala la korosho ya Masasi bado bei iko juu?
Lack of capital and modern production technology have continued to cause many small entrepreneurs produce substandard products and fail to access markets.
Ona hapa wote ni wajasiriamali na wawekezaji, ni makampuni mengi makubwa na madogo, ambao unaweza kusema kwamba wengine wanapanda mbegu kubwa sana ya
Na moja mkakati wangu ambao nimeuweka katika jimbo langu la Dodoma mjini ni kwamba kuanzia mwakani niliwatangazia, kuanzia mwakani kila mwaka nitakuwa ninatoa mashine za kisasa kwa kikundi kimoja cha kuongeza thamani bidhaa yenye thamani ya shilingi milioni 20. Kwa hiyo mwakani tutawalika FM mje mshuhudie tukio ambalo tutalifanya la kuwazawadia mitambo akina mama hawa.
And NMB Bank, through its Master Bata Halipoi promotion, has issued 30 million shillings worth of prizes to winners who have taken part in the promotion in the past 3 weeks. News Sports News is next. Welcome back, and in sports news tonight. The Permanent Secretary for Ministry of Culture, Arts and Sports, Gerson Msigwa, has reiterated that the government's decision to give 5 million shillings per goal scored by Simba and Yanga in international competition still stands, and as the two clubs start their Champions League group games this weekend.
Kuna goli la mama kwa Yanga na Simba, hilo halina mjadala. Wakishinda mechi goli moja shilingi milioni 5. Sasa tunaandaa mpango kwa ajili ya Twiga Stars, lakini tunaomba wadau mbalimbali wajitokeze, tuwape bonus wachezaji wetu wa Twiga Stars, tuwaunge mkono, tuwatie moyo washinde, ili mwakani mwaka 2024 tuwe na timu mbili, timu ya wanaume ikacheze AFCON na timu ya wanawake ikacheze WAFCON. Haya ni mambo makubwa ambayo tunayategemea.
The Director of Services from the Gaming Board, Daniel Ole Sumaya, has called on the Gaming and Sports Betting Union to follow the country's rules and regulations.
Tumefanya kikao chetu cha tano tangu kuanzishwa kwa association mwaka 2017 na kauli mbiu yetu ni betting on fair play.
Uwepo wa chama hiki ni msaada mkubwa pia kwetu sisi kwa sababu inatusaidia kwanza kwenye swala zima la mawasiliano, kuna mambo mengine ambayo badala ya kumfikia mtu mmoja mmoja, basi unaweza ukawafikia watu wengi kupitia kwenye chama hiki.
Kwamba hata wafanyikazi ambao tuko nao humu ndani katika industry wawe ni watu waaminifu, ili michezo yetu iendelee kuaminika. Kikubwa michezo iwe inaendelea kuaminika na sisi tunaendelea kuaminika na wachezaji wetu waamini na watuamini pale wanapocheza na sisi.
The finals for the best fashionable people with disabilities in the world will take place on Saturday at the Dome Hall in Masaki, with more than 40 countries participating.
Washiriki wengi zaidi ya 170 kutoka nchi 43 kote duniani wamekuja kushindana kufuatia mafanikio tuliyopata mwaka jana tulipofanya mashindano kama haya.
Kwenye hatua nzuri kwa sababu maandalizi yote yameshakuwa tayari, kwa maana ya kwamba mamisi, mamista na wale wote ambao wanashindanishwa kuhusu masuala ya mitindo wameshakuwa tayari. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa sana kama mnavyoona, nchi zilizokuja kushiriki hapa ni nyingi sana.
Well, that sports item ends our news bulletin for tonight. My name is Khadija Zimbwe. Thank you for watching and good night.